Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Watukufu wa Islam, tukiendelea na darsa yetu katika kufafanua katika lengo hili ambalo bila shaka ni la nne ambalo tunalizungumza kuhusiana na umuhimu wa mtu ambaye miongoni mwa malengo ambayo yamekuja katika mwezi wa Ramadhani ni watu kuweza kuishika dini ya Mungu, kwa sababu hii ibada yenyewe kuja kwake tu ni fundisho kwamba sisi Waislamu tushike dini yetu. Kwa hiyo kuishika dini fawaida zake ndo ambazo tunazieleza katika darasa yetu. Allah ametoa fawaida kwa wenye kuishika dini. Ahadi ya Mungu aliyoitoa ya kwanza, atawatawalisha wao katika ulimwengu, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowatawalisha waliopita kabla yao. Wala yumakkinanna, na atawamakinisha Mwenyezi Mungu hao Waislamu wenye kushika dini, dinahum alladhi irtadha lahum, katika dini ile ambayo wao wenyewe wanairidhia. Kisha Mungu akasema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia wao Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wao wana hofu, Mungu atawawekea amani ya maisha, atawekea viongozi wazuri, atawekea maisha yenye amani, maisha yenye salama, wakiishika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio neema ndugu zangu ni Waislamu. Kwa hiyo hilo ni katika lengo la Ramadhani kwamba tukiishika dini Mungu atatuwekea neema hizi. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kushika dini aliifanya nchi ya Spain, Andalus. Tuzisome sira ndugu zangu Waislamu, tuisikilize historia yao. Nchi ya Spain, Andalus, nchi hii ndugu zangu Waislamu, ilikuwa muda wa miaka 800 na Waislamu kwa sababu ya kuishika dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliibariki nchi hiyo. Waislamu walikuwa wanajaa katika misikiti, msikiti unajaa mpaka wale wachunguzi katika makafiri wakati wanakwenda kuangalia kutaka kuivamia Spain, wanaikuta nchi ya Spain namna Waislamu walivyoishika dini ya Mwenyezi Mungu. Wakarudi kwa wenzao wakawaambia, jamani, Waislamu hatuwawezi, wamejaa katika misikiti na dini ya Mungu wameishika ipasavyo. Wakubwa wao wakawaambia, ni kweli, madhali wamekaa na kuishika dini, waacheni hapo, hatuwawezi, subirini mpaka wakati siku ambayo wataidhofisha dini ya Mwenyezi Mungu. Wanajua makafiri kwamba Muislamu anapokuwa ameishika dini ana nguvu kweli kweli, na wao pia wanafahamu kwamba Muislamu huyo hawamwezi, Muislamu ambaye ameishika dini kisawasawa, wanalifahamu hilo makafiri. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, katika nchi hii historia yake sasa wanatuambia, wanaopokea historia hii, baada ya Waislamu kuanza kuichezea dini na kuanza kufata matamanio hawa za nafsi zao na starehe za dunia, wakawa sasa wanaingia katika mambo ya muziki, mambo ya starehe, mpaka sasa inafika wakati wanaenda mpaka klabuni, wanarudi mida ya usiku, mpaka ndani ya misikiti ibada sasa watu wanaanza kupungua misikitini. Baada ilikuwa msikiti unajaa, sasa watu wakawa wanaanza kupungua ndani ya misikiti. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ilipofikia hali hii katika wachunguzi, maana hawa wenzetu ndugu zangu Waislamu kila siku wanakuwa wanapanga mipango, namna gani tutaivunja dini ya Kiislamu, namna gani tutaiporomoa dini ya Kiislamu. Wakaja katika kipindi chengine wakaja kuikuta sasa Waislamu, wakaja wakakuta Waislamu wa nchi ya Spain tayari dini wameshaanza kuiwacha, yani wameshaiwacha dini, washaingia katika mambo ya anasa. Hapo sasa ndio watu waovu Walipoamua sasa kuwavamia Waislamu, wanasema wanaoipokea historia hii, Waislamu wakaanza kuvamiwa, Waislamu wakaanza kupigwa, Waislamu wakaanza kudhalilishwa, Waislamu wakavunjiwa majumba yao, Waislamu wakafanywa kila idhilali, mpaka wake zao na watoto wao wanawake wote wakaanza kudhalilishwa na wengine kunajisiwa. Yote ni kwa sababu gani? Walikuja wakaiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuiacha tu dini ya Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya nchi ile kuangamia. Na mpaka leo wanasema nenda nchi ya Spain, mpaka leo inatawaliwa na Wakristo. Mpaka msikiti ule wanasema wanaopokea historia hii ukabadilishwa baada ya kuwa watu wanajaa misikitini, sasa ikawa watu wanajaa katika hiyo ni ibada ya kanisa. Sasa watu imekuwa baada ya msikiti umekuwa ni kanisa, wakaubadilisha. Nini? Kwa sababu ya kuacha dini. Kwa hiyo ndugu zangu ni watukufu Islam, miongoni mwa malengo ya kuja kwa ibada hii ya saumu ya Ramadhan ni Waislamu kuweza kuishika dini ipasavyo, na tukiweza tukiishika dini ipasavyo ndipo tutakapofanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Biidhnillahi tabaraka taala, tutaendelea katika kumaliza miongoni mwa malengo ya saum ya kuja kwa ibada mtukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema, na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake ambao tutaitekeleza ibada ya saumu ya Ramadhan inavyotakiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.